Ifikapo mwaka 2024, of course tutarajie tena kuliona jina la rapper Kanye West kwenye mbio za kugombea uraisi mwaka huo 2024 kwenye nchi ya Marekani, kwa sababu Kanye West amekuwa na hizi ndoto za kuwa rais wa nchini Marekani, lakini ni kama vile kura huwa ndo zilikuwa zikimwangusha. Kwa mara ya kwanza aligombea hapo nyuma, lakini kura hazikutosha na aliweza kubwagwa kwenye baadhi ya states, kitu ambacho kilimfanya aondolewe kabisa kwenye uchaguzi. Lakini kupitia mahojiano na kipindi cha Drink Champs, Kanye West amefunguka kwa kusema ye 2024, akimaanisha kwamba mpango wake na nia yake ya kugombea urais inaendelea licha ya kushindwa mwaka jana, si ndio? Sawa, kwa sababu huyu jamaa amekuwa na mambo mengi sana. Of course wakati anaulizwa yeye hakujibu mambo mengi sana. Yeye alisema tu ye 2024, kwa sababu tunafahamu Kanye West sasa hivi amejibadilisha jina, anajiita Ye, na hii imekuwa ni official kabisa. Amebadilisha jina lake na vitu kama hivyo, kwa sababu yeye mwenyewe ana sababu zake kwa nini anajiita Ye. Lakini Ye ikiwa inamaanisha ni, I mean, yeye, kitu kama hicho, I mean, wewe. Kwa hiyo sijui mwenyewe anamaanisha nini. Sawa, tuendelee kusubiri tuone Kanye West kama atafanikiwa kupata urais mwaka 2024, kwa sababu nia yake ya mwaka jana na mwaka 2024 zinafanana, ingawa mwaka jana alitupwa kwenye states na akaondolewa mapema sana kwenye uchaguzi, lakini mwaka 2024 pengine atakuwa amejipanga zaidi. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe, kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa TZ Trends na kupata zile updates zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG, mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.